Tusonge mbele ambapo naibu rais Rigathi Gachagua ametoa changamoto kwa makanisa kuungana na serikali kwenye vita dhidi ya pombe haramu na matumizi ya dawa za kulevya. Gachagua ambaye alikuwa akizungumza katika kaunti ya Nakuru wakati wa hafla ya kumtawaza askofu mpya iliyoandaliwa na kanisa la Kiangilikana nchini alijiepusha na mjadala kuhusu siasa za eneo la Mlima Kenya. Hata hivyo, mkosoaji wake katika bunge la kitaifa Kimani Ichungwah akizungumza katika eneo la Mathira, kaunti ya Nyeri, alikosoa pendekezo la Gachagua kuhusu ugavi wa rasilimali za taifa akisema pendekezo hilo linaweza kusababisha mgawanyiko. Maelezo zaidi ni katika taarifa yake mwanahabari Giverson Maina.
Siku ya Jumapili, naibu rais Rigathi Gachagua alishiriki hafla ya kutawazwa kwa askofu mpya wa dayosisi ya kanisa la Kiangilikana nchini katika kaunti ya Nakuru, Anthony Mwaura. Naibu rais aliwataka viongozi wa kidini pamoja na makanisa kwa jumla kuunga mkono jitihada za serikali za kukabiliana na matumizi ya dawa za kulevya na pombe haramu miongoni mwa vijana.
Hii vita ya kupigana na mihadarati na pombe haramu hatuwezi faulu peke yetu. We need you to help us in mentorship, in counseling, in establishment of rehabilitation centers, so that those who are addicted, those are patients, they need care and empathy.
Gachagua hata hivyo alijiepusha na siasa zenye dhana ya kuleta mgawanyiko katika mrengo wa Kenya Kwanza. Hata hivyo, washirika wake wakiwemo wabunge kutoka kaunti ya Nakuru waliahidi kumuunga mkono.
You have the required experience which is needed to run this country. Kwa hivyo ikifika wakati yako, Your Excellency, uwe na hakika ya kwamba sisi tuko nyuma yako. Vile ulifanya na Rais late President Moi, umefanya na Uhuru Muigai Kenyatta na umefanya na Dr. William Samoei Ruto, nataka nikuhakikishia kwamba tutasimama na wewe.
Church will have to hold us leaders accountable for what we say and what we do. I think we are failing, and it's high time that the church and Your Grace, we have seen you stand up for what is right. Please hold us accountable.
Ukisema Wakorino waungane, sio wapigane na Waanglikana na sio wapigane na Wakatholiki. Hii nchi ni yetu sisi wote, na hii Nakuru, Your Excellency, iko na kila mtu kutoka kila kona ya hii Kenya. Hapa ndo tunaita Rainbow County, na kazi yetu ni kuwaunga mkono wewe na rais wetu tuweze kushika na kuongoza wananchi kwa njia ambayo inafaa.
Huku akipuuza matamshi ya Gachagua katika eneo la Mlima Kenya, kiongozi wa walio wengi katika bunge la taifa ambaye pia ni mbunge wa Kikuyu Kimani Ichungwah alikita kambi katika eneo la Mathira, kaunti ya Nyeri, ambako alikosoa pendekezo la ugavi sawa wa rasilimali za kitaifa. Ichung'wah alitoa wito kwa eneo la Mlima Kenya kuyazingatia maeneo mengine, akisema yanahitaji rasilimali sawa.
Do nothing from selfish interest and selfish ambition, but have the interest of our people ahead of our own selfish ambitions and personal interests.
Giverson Maina, Darubini Wikendi.